Naam, wapenzi watazamaji wa Uvira News TV, hapa kwenye kata la Rombe ya kwanza, barabara ya Avenue Congo, ambapo kunapatikana kanisa la Adventist Septieme Jour, ambao usiku wa kuamkia leo siku ya kwanza kanisa lao limeungua na hakuna kitu ambacho kimetoka ndani ya kanisa, ambayo tuko hapa na waamini wa kanisa hili ambapo labda mtaona mwenyewe, na tunawaamini hapa wakuu wa kanisa ambao wataongea amenajili ya gisi kanisa lao limeungua na moto usiku, yani hakuna kitu ambacho kimetoka ndani ya kanisa lenyewe, na tuko hapa nao waamini na pia viongozi wa kanisa. Jambo,
Jambo sana.
naweza kujitambulisha?
Mimi ni mchungaji wa kanisa la Washika Sabato hapa Uvira, Uvira Sud, tunayoita district kwa jumla.
Naona waamini wote wako na huruma huruma na kanisa imeungua. Unaweza kutuambia unaongea ni kuhusu habari mbovu ambayo kanisa imeungua?
Kwa mkia leo ikuwa saa 6 za usiku, waumini waliniita kwa simu wakaniambia kanisa imeugua, na asubuhi nimeamkia, nimefika hapa kabisa, hakuna kitu hata kimoja ambacho kimetoka ndani, vitu vyote vimeugua. Na nilipouliza wakaniambia iliwezekana singa za moto ya umeme zilikuwa zimekamata, kisha njo ikaleta ikasababisha maafa ya hiyo jengo la kanisa na hata za wajirani.
Sijui unatoa wito gani kwa wakuu viongozi au kwa gisi wa wengine waamini kuhusu tu gisi kwa leo hakuna ambao mtakutana ili mtukuze Mwenyezi Mungu?
Ninaweza kuita kila mtu yeyote ambaye anayekuwa na moyo wa huruma kuweza kusaidia kanisa hilo, kuanzia washika sabato wote hata na majirani na hata wakuu viongozi wa mji na meya wa mji aweze saidie kwa haraka kusudi waumini wasiweze kubabaika na kuweza kukosa mahali pa kuweza kuabudia Mungu.
Na kwa waamini ambao ni wa Sabato unawaambia nini ambao kwa nao wako na huruma huruma na wajua wataingilia wapi kwa kumtukuza Mwenyezi Mungu?
Bon, hao ni Mungu ni mwema, yawezekana. Bon, kwa wiki hili tunatamani kuangalia namna gani tunaweza kuhimiza waumini wote na mahali ambapo tunaweza kuingilia ili siku ya Sabato kusionekane watu ambao watakuwa wamebabaika.
Asante. Pia tuna ambaye ni pia mkuu wa kanisa pia naye anaweza kujitambulisha.
Na mimi naitwa kwa jina la Pendo Ruchurira, mzee wa kanisa hili ambalo limepata maafa, kanisa la Mulongwe.
Na kupitia maafa hii ya habari mbovu ya kanisa kuungua, sijui wewe unatoa wito gani kwa labda kwa waamini wa Washika Sabato Adventist na pia kwa wakuu viongozi?
Kweli hii ni huzuni kubwa sana, ni huzuni kubwa sana ambalo washiriki wa kanisa hili wamepata. Tumepata habari kwamba kanisa hili limeungua. Hata kuna washiriki ambao walifika hapa ile ile usiku saa 6, lakini hakuna kile ambacho wangeweza kukifanya kwa sababu moto tayari ilikuwa imefanya mambo yake. Lakini tunaomba washiriki wa kanisa wasibabaike kwa sababu kuna Mungu ambaye ni Mungu wa kweli, ambaye ni mwenye nguvu tena mwenye upendo. Wasibabaike, waendelee kumuomba Mungu na Mungu atasaidia.
Je, mnajua kisa ya kanisa kuungua? Mnajua kisa ni gani? Yani rezo ya kanisa kuungua?
Kwa wale ambao waliona mara ya kwanza wakati moto ilipokuja, walisema kwamba moto ilianzia kwenye poto ya SNL. Moto ilianza kutokea na ikafika, ikaendelea, ikafika kwenye jengo ambalo ni la jirani, kisha jengo la jirani likaambukiza jengo la kanisa, kanisa nayo ikaugua vile vile.
Je, wakuu ama shirika la SNEL wameshafika kuangalia gisi mpate matatizo?
Bado hatujaona hata kiongozi moja au mtumishi moja wa SNL kufika, kwa sababu tangu asubuhi tulikuwa hapa hatujaona.
Na sijui mnawaza nini kuhusu ujenzi wa kanisa? Je, tunaona kwamba hapa kuna kitu ambacho kimetoka ndani, kila kitu kimeungua. Je, mtafanya ujenzi wa kanisa namna gani ambao tunaona hakuna hata kitu kimoja ambacho kimetoka ndani ya kanisa, hata kimoja ambacho mtakusanyika tena juu mtukuze Mwenyezi Mungu? Je, mtafanya ujenzi namna gani?
Kweli kama vile umesema mtangazaji, hapa kila kitu kimetoka, kila kitu kimeungua, hakuna kile ambacho tumetosha ndani. Hii ni kazi ya Mungu, na watu wote ambao wanakaa katika Uvira na mahali pengine wote ni watu wa Mungu. Kwa hiyo tunawaalika kila mtu ambaye anakuwa na moyo mwema kutuunga mkono ili kanisa la Mungu, watu wa Mungu wasikose mahali pa kuabudia, kwa sababu wakati Mungu anahitajika aabudiwe katika mahali pazuri, katika hali nzuri.
Asante.
Mama jambo.
Jambo sana papa.
Unaona kanisa imeungua, unakuwa na nini ya kuambia waamini wenzenu wa Sabato na pia raia wa Uvira na pia viongozi?
Hii kanisa kuungua inatupatia shida kwa sababu sisi waumini hakuna mahali tunaweza kimbilia, lakini kwa kukimbilia ni kwa wenzetu makanisa, hata makanisa ya jirani, kwa sababu hapa ni kuomba msaada, kwa sababu bila msaada hatuwezi weza tena sisi peke yetu.
Kwa hiyo nawaza watazamaji wote wa Uvira News TV mmetoka kufuata malalamiko ya waamini wa kanisa la Washika Sabato ama Adventist Septieme Jour ambao kanisa lao limeungua usiku wa kuamkia leo siku ya kwanza, yani jana usiku, na Yesu ameongea imesababishwa na moto ya SNEL ambao kanisa hakuna kitu kimoja ambacho kimetoka ndani ya kanisa. Kwa hiyo ni hivyo, wametoa ombi, wito kwa wakuu viongozi kanisa zingine ambao wasaidie ili wapate watafanya ujenzi wa kanisa lao na endelee kumtukuza Mwenyezi Mungu, na natumai kwamba ni hivyo kabisa. Tunasema mara nyingine karibu tena kwenye TV yenu ama televisheni yenu na pia Uvira News TV kwa maendeleo na kupata habari sahihi hapa Uvira.
Uvira News TV, multimedia service kwa ajili yako.